Annita Raey and Patrick Igunza on the Hot Drive.
On Hot 90, we always say we want the truth. Now, let me tell you, if you've been following the gospel industry of late, imekuwa too more chaotic than our secular industry. We have DK kwenye beat, we have Hope Kid, we have Mr. Seed, we have Bahati. I don't know what's happening. I have no idea. And then out of the blues, we have the man himself, Ringtone, comes out. Hii story itaacha kunichekesha next year. And he does a series of videos. First one, he says about the beef between Mr. Seed and Bahati and what transpired. Second one, he says he's asking them to be honest. Then he goes a bit and says his account has been hacked. Then after a while, the Kenya police, well, kudos, Kenya police, yes, we get back account here. Ringtone. That is the most hilarious thing itawahi sikia. And then now, he's with me in studio, and trust me, this is going to be one super amazing Truth Tuesday because ako studio na sisi. Can I have your mic?
Yo.
Man of God.
Yes. I am the yeah, you're blessed and you're privileged that you're talking to the chairman. The chairman, yeah, the official chairman of gospel music industry. Nimejipatia hiyo kiti. Juu iko vacant.
Ay, kukuona tu imenichekesha karibu nianguke kwa corridor.
Wewe kwa nini?
It is because your videos.
I am very humble. I am a very humble, harmless young man of God.
I know. One thing I know, honestly, I know you're humble. That one I know. Yes, I know you're humble.
Thank you. Thank you.
Man of God, I will not judge. Me, I can't, I'm not God.
No, don't judge, don't judge, don't judge. If you judge, you'll be judged.
True. But one thing, your videos this week, I told even my boss to watch them. Sijai cheka hivyo. Who hacked your account? Tuanze hapo.
Ah, mazee, watu hukuona venye walipost, walihack, wakasema, unajua wewe ni kama hukuona. Nikusomee? Wacha kucheka.
First of all, introduce yourself before we even get into details.
Aya, my name is Ringtone, aka Mr. Apoko, aka the gospel activist, aka the lover of Jesus, the lover of the gospel, aka the good boy, aka Tenda Wema, aka the man of God. Au namna gani?
Ringtone, in the middle of all this controversy, you decided you want to just blend in with it.
No. Listen. Some people hacked my account. Wakaandika keep calm and your account has been hacked. I was shocked. Alafu wakasema, warning, we have taken over this account. We will, however, give it back to the owner after 24 hours. We have changed the passwords. Our demands are that the owner stops talking about Bahati from now on. If he fails to comply, we will hack again and delete the account. We will send you the new passwords tomorrow. Actually, these hackers, what I did when I found this, niliwashika na I arrested them with prayer. Na nikawa confused, I confused their brains and their thinking with the word of God. So our hackers wa mwishowe, but anyway, I thank the police walinisaidia ku check the hizo ma IP nini nini nini. Eventually they got me my account back.
Guys, when your account gets hacked, apparently the Kenya police, and I'm saying apparently,
Can help. Kenyan police siku hizi wako, yeah, Kenyan police siku hizi wako IG, wako Facebook. Unajua siku hizi wako mbele.
so the Kenyan police got back your account.
Yes.
Hallelujah. Can someone say amen? Amen. Amen.
Why are you guys so shocked? The police, I have connections. I'm connected in the police. Makarau niliwabongesha nikamwambia account yangu mazee. Wakaniambia we'll hook you up and they succeeded. That's good. We should be happy.
I'm shocked.
We should applaud the police for that.
I am not going to do that because I don't trust them and I don't believe they did get your account back. But anyway, people are saying you hacked your own account. Is it true?
So how do you hack an account? I didn't.
You post that and then you repost that.
Is that hacking? That, no, that is like updating.
Yeah, you hacked your own account so that you cannot look like you say.
I don't listen to them. Those are the people, those are bad people. They don't think well of me. They don't wish me well. They always see negative things about me. Do not believe them. You look at me on the positive side.
Which positive?
Because
Oh, I cannot.
I'm telling you, I told you it's going to be a Truth Tuesday. We have Ringtone in studio. I want him to tell us about Mr. Seed and Bahati and a very honest thing, and also what he thinks about the whole saga that happened between gospel artists and what's happening to the young at the new Ringtone by far.
Eh?
And I'm wondering, yes, those they are younger than you.
Acha wewe. Kwani unajua miaka yangu?
Yeah.
You see, wewe, you don't know my age.
Huh?
I am young.
Huh?
I'm very young, by the way.
What is young according to you?
I am 24. Why are you laughing?
Okay, unajua Mungu anajua ukweli.
Kwa nini?
You're 24 years old.
Yes, I am 24.
24 years old.
Yes.
Where's your ID?
I don't carry.
Why don't you carry your ID?
Yeah, because I carry my CD. My music CD, actually.
You carry your what?
My CD naoneshanga sura yangu. Ama I perform, I sing. Nikifika.
So you don't carry your ID. Ukisimamishwa na makarao unawaimbia.
Lakini I have a driving license.
Well, let a DL.
Si iko kwa gari.
Ah. Yeah. So Ringtone, this is on Hot 96. Ringtone said he's 24 years old.
Yes, I'm 24 years old.
I know, right? Yeah.
Let the people stop being jealous of me, of my age. And wacha nikuambie kitu nyingine. Unajua nyinyi, you guys don't take Christianity serious. You don't take faith serious. You don't take the word of God serious. I'll tell you why. Okay? Before you say anything, I'll tell you why. The Bible says, Jesus said, and if any one of you has faith as little as a mustard seed, you will tell that mountain, move, and it will move. My friend, so if you have faith, you will tell your years, my friend, go back. You will. Why are you laughing? The years is one of them. Even the years, if your face is getting wrinkles, whatever, you look young. Ah, my friend, the grace of God is new every day.
So you're not 24 by age, you're 24 by the grace of Lord.
No, I am 24. Oh no, I'm 24.
If Ringtone, I'm saying this on Hot 96, if Ringtone is 24, I am 19 by the way.
No.
Oh, yeah, thank you.
No.
Your reaction is our reaction.
No.
You cannot be 24 years.
No. Me, I am.
You cannot say you're 24 years and David Wonder, who started singing last year, say he's 24 years.
Just by me, I started singing when I was very young. Listen, don't blame me for Wonder's mistakes. Him, he started singing late. It's not my problem. I did not stop him from singing early.
You cannot.
I started singing early.
Amen.
I discovered my talents early. So don't blame me. I am just 24 years old though.
Oh Lord, Father, fix this.
Oh my God. Yes.
Lord, fix this. Ringtone is 24 years old.
Mm-hmm. Yes, I am.
Oh Lord, I know, Kianda, right?
I am.
It's funny.
Listen, I discovered listen, a wise man said, the first step towards success is discovering yourself. If you discover yourself early, good for you. You will start playing football early, you will win the world record early. See wakati umezeeka. So me, I discovered myself early.
When you were how old? How early is old?
Ah, very young.
Sema miaka.
Ah, hata nilikuwa natambaa nikianza kuimba.
I told you. Tokyo, do you have any questions to Ringtone? Is in studio, and I literally hijacked him because I want to know the truth about what happened between Bahati and Mr. Seed. I'm going to be hearing from Mr. Seed later in the week, but first of all, Ringtone alitoa history yote after his account got hacked, yes, and the police got it back, yes.
Yes.
And I am telling you, this man of God will show us wonders. Mbona umetulia hivyo? History ya Ringtone haingii.
Acha niko na zangu za ziada nataka kumpasha.
Thank you.
Eh.
The man of the house is in. Lazima atapokea gospel on the other hand from the man of the house.
Lazima.
But anyway, Ringtone, we have Ringtone in studio, and I know whoever is listening is having the same sentiments as me.
It's the design.
The gospel industry is on another level, and we cannot change all of them. But Ringtone took upon himself to become the chairman of the gospel artists, the self-proclaimed chairman of the gospel artists.
So he's now the self-proclaimed chairman of the gospel industry.
Yes.
And the fact that it makes him happy is wrong.
Ndio, wacha niwaambie. Wacha niwaambie, you see, let me tell you, in life, something that I learned. Now I've tried politics before.
Yeah.
Something I came to learn.
Ukafail, ambia watu ukafail terribly.
No, I didn't fail.
You fail.
I only learned a lesson.
Oh yeah, true.
That's a good thing.
That's a good thing.
That's how life is.
Now that's a powerful response.
That's a good thing.
Let me tell you, you see, if I was going to die today, I will never regret that I tried and I didn't make it.
Hiyo design.
But I will regret all the things when you're about to die. You regret, I wish I tried. I wish I...
So wanasemaga fear is temporary, regret is
Mm-hmm.
It's permanent actually.
forever.
It's permanent. So me, I'm happy I tried.
Yeah.
I learned some lessons if I rectify them. And if I didn't try, Jaguar came, saw where I went wrong, he tried, he got it. Sylvanus Osoro came, supported me, he saw where I went right or wrong, he rectified, he's in parliament. So many of them.
Yeah.
But hujaacha kuwa mwanasiasa, si ndio?
Maybe I'm not a politician for now.
But wanasiasa iko ndani yako.
It's not, you see, those are talents. I have so many talents.
Hebu count them.
Hacking your own account and getting it back, that's talent 001.
Leadership. Ah, oye, wacha kunichomea picha. I didn't hack my account.
Ah, wacha tuone tu kweli.
You have no evidence.
The fact that you posted laughing the next day is says so much.
Do you have evidence?
And you know me, I've been following you kama religion the entire time of hacking the account.
No, I didn't hack.
Anyway, let's pass it. Okay, you can hack an account and unhack it in a couple of hours. Two, you're a singer.
Yes, I'm a motivational speaker.
Eh.
I'm an actor.
What the?
Niko na movie inaitwa Big Dreams. I've sold it so much in Kenya.
Amen. Haya, five, you're a politician.
Yes.
You're a talent. Trust me, in Kenya, that's a talent.
Yeah, I'm a businessman. I'm very good in business.
Haya.
I'm in real estate.
Haya, seven.
Seven, I am an intercessor. Tutaachia hapo.
I am not laughing because I am mocking Ringtone, because he has fun at saying these things. And the one thing that makes me happy is because you people get to know who he is. So whatever you take home from this interview is you have to get to know who he is. Because at the end of the day, we have been real about our gospel industry. So tumeona juzi Seed ametoka EMB.
Nitasema hivi kabla hata niseme nijibu story ya kina Seed na Bahati. Why wouldn't Ringtone be happy? Ringtone kijana alitupwa na mama yake kwa street, akakuwa chokora, akavuta gamu, akateseka, akatembea bila viatu kwa mguu. Na saa hii kwa sababu nilitumia talanta yenye God alinipatia, leo hii naweza ishi kwangu, nakula kwangu, yani anything I want in life I have. Na hata sikulipa deni yoyote, Mungu alinipatia for free. So why wouldn't I be happy?
Why won't you be happy?
Because the opinion of people, when I started music, people told me you can never sing, hauna sauti, you're not talented, look at you, sura mbaya. But you see today, kwa sababu I refuse to listen to the people who told me I can never make it, I am here today. Hot 96 kumesimama, nimeingia hapa leo kama king, na hata naringa kwa studio yenyu.
Aya, aya,
Si ndio sasa? Hata so you guys think I'm talented.
aya.
I am not. I am not. I am not talented.
What are you?
I am just here because I refuse to give up.
Oh, Lord.
I understand. I am seated here today because I refuse to listen to the people who told me I can never make it. That's why I'm here today.
Did you just say on national radio, you are not talented?
I am not talented. That's the truth. Mi kwanza nilianza kama rapper. Rap yangu ya kwanza ilikuwa inaenda hivi. Godro shampa, pili pili, rap chapati, ima. So I'm not talented. Niko try to
If only Ringtone could understand the impact of his words, that he's not talented at all, at all, at all, at all.
No, I am not. That's the truth.
And that he's here because he refused to give up. Maybe that should mean something.
No, ananibamba juu anasema ali embrace the spirit of not giving up, which is powerful.
Not giving up at all, at all. It is true, it is true.
We should never give up on anything. And then the second thing ananibamba ni that ufai kusikia hiyo negativity
We must never.
Kutoka kwa watu.
kutoka kwa wasee.
It's true. We are learning some things today.
But kitu anatry kuavoid ni hiyo question umemuuliza.
What happened between you broke the internet before you hacked your own account? You broke the internet and said, I will not stop saying that because I know what a hacked account means. You cannot change a password in a day according to Instagram. It's actually legally written. You can't. So you can't hack an account in 12 hours. Kenya police hawawezi track mtu alinyonga mtu jana, ni account ya Instagram watahack. Hata hawana password zao za anyway.
I told you I confused the hackers with the prayers.
With prayer.
Of what interest would it be for the Kenya police to retrieve your account?
Because it's my personal property, and these days, if in court you can use social media as evidence. So social media is a serious tool that way that you can use to make money, that you can use to defame people, that you can use to send out powerful messages. So it's very serious. It's a very serious issue. And niliambia huyu manzi kwamba niko na mabeshte kadhaa, mafans wangu wako kwa police. Niliwaambia please mazee nitafutie tu huyu msee ame break account yangu, so na wakanigetia. So tuendelee.
So are you unakata story si wewe
Ya, tuendelee na akina Bahati, tuendelee na story ya akina Bahati. Tuchoree historia ya account kwa sababu account yangu iko back. I am happy.
And let me tell you,
after umeachieve chenye ulikuwa unataka.
Ah?
Igunza, do you know the happiest person in the world is Ringtone? Do you know why? He didn't delete the post by the hackers.
No, because that's a testimony. How do you remove the scars? That's a testimony. Wacha ikae hapo.
Sawa.
Wacha ikae hapo ndio watu waone kenye Devana za dune venye success ya God na coming through. Sasa tujue historia ya kina Seed na Bahati. I am not their spokesman. I am not Mr. Seed's spokesman. I'm not Bahati's spokesman. I am not their family spokesman. But because I started singing early nikiwa mdogo na so nime get some experience in the industry, so na hawa say mimi, although Bahati na Mr. Seed walianza kuimba ile time, walianza kuwa artists the same time nilianza kuimba, lakini wao walikuwa madancers, walikuwa wanaitwa Bone Breakers. So pia ni wazee sana kwa industry, ni venye tu walianza pia mapema, lakini dancing. Now nikaona kwa nini hii kitu tunashinda tunadanganywa? Si mimi najua ukweli. So you say the truth and the truth will set you free.
Amen, man of God.
Mr. Seed alinipigia simu the first time akiwa Eldoret. Ameenda Eldoret, he was frustrated. So mimi nikaangalia hiyo pattern nikaona Mr. Seed, hii story mimi nitasema upende usipende. Na nikasema nitasema kwa nitaambia mafans wangu. So sikuwa najua wase wa 96 na wengine kumbe wananifollow. So wakaenda wakapick hii story na wakaisema. So the story went out. Ni hivyo tu. Walikosania kahawa.
No, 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 don't, no. First of all, don't rush us. Sasa tupeleke, sasa tunaenda na pesa yangu, eh? You went to the internet and said walikosania bibi ya Seed kushikwa akiwa na mimba. But we don't know what happened. So I want you to tell us the whole story. Alishikiwa nini and what happened na Seed hakulipwa event ya EMB 31st.
Mazee, wacha tu niseme ukweli. Watu wataanza tu kuniambia eti Ringtone uko na umama, kwa sababu nitasema story za watu.
Umama ni kuwa being a woman is a good thing, so umama ni kitu mzuri. Tuambie.
Eti Ringtone uko na umama.
Hauwezi amua kwa na umama.
Najua kwa msee wa ghetto hiyo si poa. Yaani mimi msee wa ghetto. Sikia sasa. Mimi sitaki kuongelea.
Ringtone, acha kunizungusha na unajua chenye nata.
Nimesema tu walikosania kahawa, coffee.
But that's not what, which coffee?
Bibi ya Seed alikuwa anataka kuuza coffee kwa grao ya event. Bibi ya Bahati sikia wivu, mimi naisema venye nilisikia. I'm reported speech, disclaimer, it's not Ringtone.
So ulisikia kutoka kwa nani?
I heard. Nisikia kutoka kwa kina marafiki za Seed na Seed na wote.
Ah, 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 ah.
I am not going to tell you exactly the person who told me.
Oh, who said it?
Yes.
So hiyo ni hearsay ama uko na proof that
Ni hearsay. No, ni hearsay. It's hearsay. Total hearsay.
So uliambiwa.
Yes.
Uliambiwa nini?
Niliambiwa kwamba nini, bibi ya Seed alikuwa anataka kuuza kahawa, bibi ya Bahati alikuwa anataka kuuza kahawa, wakaambia Bahati, ng'oa bibi ya Seed kwa kiwanja tuuze kahawa ndio tutengeze pesa mingi, ndio EMB ikuwe na pesa nyingi. So hivyo. So alafu nani Seed naye akajam hivyo, hivyo bibi yake ako na ball, alikuwa na babake hapo na brother zake. So hii kitu ni wasolve wenyewe. Bahati apigie Seed, Seed waongee, ni story ndogo.
But let me ask you something. As someone who's older than them, and don't tell me you're 24, as someone who's older than them, do you feel like it was uncalled for for you to do it on social media? The same way, let me tell you, Ringtone, the same way we are friends with Igunza, I won't tweet about him to solve beef yetu. Kama sisi ni maboys who are in the gospel industry, you should have sat down and talked about it than posting it on
ama
Nilicall Bahati akakataa kuchukua masimu zangu.
Instagram.
Ningedu.
oh, so
Alafu kuposti imewasaidiaje?
Sasa sikiza nikwambie. Sasa you see you should be even thanking me. Kwa kupost imeleta the whole issue out. Watu wamejua the truth kwa sababu we don't want hypocrisy in gospel.
okay.
Period.
So imekufaidi nini we baada ya mbona hukuombea? You are an intercessor.
Niliwaombea.
He prayed for his hackers for heaven's sake.
Yeah, mbona hukuombea madugu wawili ambao wanazozana?
Wamekosana.
Kwa nini uanike? Wanasemanga mambo ya nyumba unakunga. Mi nikijua uchi wako na we ni rafiki yangu, siwezi nikakuanika mbele ya umati in the name of ninakusaidia.
No, ngoja nikuulize bro. Bahati anamwaktia alikuwa anamwaktia Seed star. So Seed ako frustrated. We can't get Bahati. What do we do? We cannot report to the police station because hii ni kitu social. I understand me. They are celebrities. What do we do? We bring it to the court of the public opinion. Ili sasa pressure itoke kwa mafans waseme wenyewe wenyewe wasee we look up to you and you sort hii story. Ndio baadaye mtoa ngoma.
So uko happy ukienda home ulale u reflect chenye ulifanya, you go home a satisfied man.
Me, I never regret in life.
Do you see how happy he is?
Me, I never regret.
Yako pia yanakam.
Mimi na zinakuja, mimi let me tell you today so that on record, so that this goes to anybody in the world. Hamna kitu chochote kitanifanya niache gospel. Hiyo gari ya gospel sishuki. Mtu kama anipendi ashuke. Mimi naenda mbinguni. Na that one I know.
So umesema hakuna hypocrisy kwa gospel.
Hypocrisy, hakuna hypocrisy what there is.
Hautaki kukuwe na hypocrisy kwa gospel.
Bro, wacha niseme hivi. Number one, I have not said I'm righteous. Number two, I have not said I'm above mistake. I have not said I'm spotless. But there's one thing I've said, and that I'm certain about. I love Jesus. I can never leave Jesus. Number three, I am a sinner. The Bible says we have all sinned, fallen short of the glory of God.
Of the glory, yeah.
Okay?
Yeah.
Now, Mimi kenye ninajua, hata leo kitu yoyote ikakuja leo watu waseme Ringtone amefanya, Ringtone alifanya, Ringtone alifanya, I'm not quitting. So they better not waste their time.
So you're saying, let me quote you. So you're saying you do have scandals ni venye hazijatoka.
Mi zangu ziko Google, ziko kama thao, lakini hazini stop.
Aya, kuna boy hapa anasema, kuna boy hapa anasema, na sitamtaja jina, but anauliza, "Ringtone, where do you get your money?
Unaulizwa maswali kwenye Twitter.
They say you are a woman eater. Is it true?"
Ooh.
Na anasema, "I'm asking for many Kenyans."
Now I will ask a question. Mahali unakosea ni kusema kutotaja jina lake, kwa sababu the truth is, how can you say you are a woman eater? You see, you should come with evidence and say, "Ringtone, you have eaten kwako. Ringtone, umeweka kwa fridge nyama ya wanawake, umekula wanawake 10 kama steak ama boiro ama kenye umefanya, sijui umekula aje," because a woman eater, that's very, mimi I'm not carnivorous, I'm even vegetarian.
Let me take it home because I know nataka kujifanya uelewi. Unakula pesa ya wanawake. Take it home like this, pap. Unakula pesa ya wanawake.
Okay, Ringtone, you see now, what we're supposed to do is to substantiate. Tukisema story ya Bahati na Mr. Seed, si kusema tu, nilisema ni kahawa, ni coffee. That is substantiated. Are you understanding?
So tuseme
Sawa.
Now, yangu sema umekula mwanamke anaitwa Adhiambo Nyakavera
mwanamke mgani?
So evidence.
ama Wamboi Nyoka Kuota.
So evidence.
Yes.
So evidence gani ipo yenye unaweza kutuonesha ama mawasiliano kuonesha kuwa Seed na Bahati walikosania mambo ya kahawa?
Mr. Seed alikuwa jana kwa Mseto na William Tuva and she confirmed. It's online.
Alafu unafurahi.
Mzazi alipost.
You get so excited by this controversy.
But this is true. Mr. Seed alikuwa jana hapa Royal Media.
I'm gonna have him on Friday. I'm gonna have him.
Awesome, because he'll confirm. You see, the thing is, I want you to stop looking at me as a bad person.
A bad person.
What I did.
But you're not a bad person. You enjoy who are calling out other people. Which is not a bad thing.
No, I enjoy. Me, I love controversy. And that's why hata ningekwambia, no, listen.
It's on record.
Hata wale wanangojea kuni expose, expose leo.
I said,
Mimi sina kitu ya kuexpose. Mimi I'm just like that.
Aya, michuzi ya kwako, pesa za kwako unapata wapi?
I am very broke. I don't have money even right now. Hata sina fare ya kurudi home.
unajua Mungu atakupiga na radi ukiwa umekaa hapo.
Sasa sikiza, you see, you cannot speculate. I have no money.
Aya.
I am very broke.
Endelea interview, acha niangalie mifuko yako.
Amepotea. He actually ran.
Hapana, angalia mifuko yako.
Amekataa. He's actually behind.
Okay, wacha niweke hizi nguo tupite.
Lazima tupige hii picha bana.
Hii.
Ona, ona. Uoneshe kibunda hichi.
He has a lot.
Cheki.
Hizi ni donation.
Ngoja.
Ona.
Hii ni donation nilikuwa naenda kudonate mahali.
Ona. Ringtone anasema hana pesa, ona kibunda kitita hicho.
Hiyo ni
Muoneshe.
Hizi ni pesa za mtu.
Tuliona.
Muoneshe. Amesema hana hata fare.
You can go to our Instagram live, you can go to our Facebook.
Ona, ona. Hii zote.
He has a lot of money and he said he's broke.
Acha tuhesabu.
24 hours.
After the rich broke man said he's broke.
Okay, Ringtone akasema hana chochote, hata nauli ya kuelekea nyumbani ana. Mimi mwenyewe nikamuomba, yani niingia kwenye mifuko ya kwake.
He almost ran away from studio. We had to close the door. Akipotea. Kumbe he has money.
Lakini unajua nimepata pesa ngapi?
How much money did you find in his pocket?
Hivi yani nimehesabu noti moja moja za Kenyatta, nikapata ana 57,000 mfukoni mwake.
That's a broke man.
Naweza sema ni za nini?
Za nini?
Aki, don't lie anymore.
Kwa sababu ukipata mtu kuna pesa kwa mfuko haimaanishi ni zake. Unaweza pata ni za kulipa kitu, unaweza pata amepewa bebe.
Aha.
Sasa jamani, mimi nikikwambia sina hela namaanisha sina. Sasa haimaanishi zile umenipata nazo ni zangu.
Nafuu. Sio issue, lakini ulisema huna chochote.
Changu.
Ah, kaka.
Bro, kuwa mpole brother.
Hivi yani Mungu anakuangalia chini anashindwa, yani huyu pia mimi nilimuumba. Nakutania tu. Anyway, Anisi.
Nimesha kusamea juu ni ndugu yangu.
So Ringtone, kuna swali ambalo umeliepuka. Ulikuwa umeulizwa unatengenezaje hela zako?
Mimi natengeneza hela zangu kwa muziki, pia mimi mwanabiashara, niko katika real estate, mashamba, manyumba, beyond that na makampuni, niko na mahoteli, so mimi niko katika biashara. I love hospitality. Yeah.
Fresh, real estate is a very lucrative industry.
Yes.
Inahitaji mihela sana, yani kabla uanze.
Sana. Kabisa.
Labda utatuambia ile seed money, ile capital ya kwanza ile ya kuanzia nayo Ilikuwa vipi? Because it's a journey, my friend.
Kabisa, 2013, 2012 tukienda 2013, ile campaign ya President Uhuru Kenyatta ya kwanza, wimbo wangu Jubilation waliweza kutumia kama the official campaign song. Kutoka pale niliimba mikutano mingi sana ya President Uhuru na nilikuwa nalipwa. So ni ile hela yote nililipwa nilisave juu tulifanya kwa muda mrefu sana, na nikasave na nikaanza nao biashara.
So kwa kifupi tulitengeneza pesa ngapi kutoka kwa campaign?
Ilikuwa nyingi sana, lakini itakuwa vizuri kusema kwa sababu niko na mahaters wengi sana ambao wanasubiria saa hii figures.
Chini ya milioni 10?
Ni hela nzuri sana ya kuanza biashara.
Chini ya milioni 10?
Maybe chini hata zaidi, sijui.
Zaidi?
Yaani sitaki kusema. Nitakwambia tukienda off air.
Ringtone, it's about to end. I saw your last words, first of all, and I'm going to ask you. You said you love controversy. Do you think it's good to mix the gospel of the Lord with controversy?
Jesus was very controversial. Kwa nini wewe ni mtoto wa Mungu? Kwa nini unaenda kukutana na malaya ambaye alikuwa ni malaya mkubwa hata si mdogo, the biggest malaya wa Samaria? Ule alikutana naye. Kwa nini Yesu anakutana naye? Kwa nini anakubali huyo malaya anamguza na yeye ni mtoto wa Mungu? Kwa nini Yesu anaenda kwa mwizi Zakayo kwa nyumba, anaenda kula kwa mwizi na wewe unafaa kula na watu watakatifu? Yaani Yesu alikuwa na controversy nyingi sana. Kwa nini Yesu anaenda anabeba kiboko kuchapa watu kutoka kwa hata hajui kufuata sheria? Anaenda ingia kwa kanisa anapata watu wanauza. Si angewashtaki kwa polisi? Kwa nini yeye anaibeba nguvu kwa mikono yake anaanza kuchapa watu na watoa nje? So Yesu alikuwa controversial. Kwa sababu gani? Katika hii kazi ya Mungu kuna mahali inafika lazima unakuwa mkali namna hiyo, unakuwa kama Yesu mwenyewe. Mimi makosa yangu ni yapi? Nimekosea nini? Kwa kupost kama leo nimeweka post nikasema wale ambao wanafikiria gospel music industry imeisha, haiwezi isha, watashangaa kwa sababu gani? Si kazi yetu, ni kazi ya Mungu. Makosa tunayo, vitu mingi tutapata, lakini sisi ni watoto wa Mungu, tunafanya kazi ya Mungu.
You're not perfect, eh?
Mungu mwenyewe atatutoa kipindi anataka kututoa. Mimi hakuna kosa lolote nimefanya, na kama ninakosa ninajua mahali pa kwenda, kwa magoti tu naweka chini, naita Mungu wangu, namwambia naomba unisamee. Mimi kilichoko ni kwamba siwezi acha Mungu, nimeokoka, napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na tumefika kile kizazi ambacho watu kuna materrorist online, na hao materrorist online wanahitaji tukue sisi pia tukue na materrorist wa Christ online pia.
Do you drink alcohol?
Hapana.
Have you ever drunk alcohol?
No.
Have you ever used any drugs?
Nilivuta bangi nikiwa mdogo na nilivuta gum sana. Wimbo wangu huo wa Ipo Siku niko na code. Nilikuwa najua sasa unanitoa on air kabla niseme. Ipo Siku iko na ningependa mafans wangu waweze kunisupport kama wananipenda.
Yeah.
Mimi ni terrorist wa Christ. Oh, sorry, hiyo si jina nzuri ya kutumia lakini okay, mimi ni ambassador wa Christ.
Lakini yani kama ambassador tuseme.
Naomba msamaha sana kwa sababu unajua after Dusit na vitu vingine hatupendi hiyo jina.
Yeah.
Naomba msamaha, lakini mimi napenda Yesu. So mafans wangu waandike chini hii code 76 390, 76 390. Hiyo code ukiituma kwa 811 unapokea wimbo wa Ringtone. Watu wakikupigia wanasikiza Ipo Siku.
Inakuwa kama Skiza tune.
Sikiza tune yani. Yani nimesema namba yangu ndio mimi napenda vitu rahisi. 76 390. 76, hebu rudia bro.
76 390.
Yani kama umeshika, wote wameshika.
Wameshika. Au sio?
Thank you so much for coming. And thank you so much for setting the record straight.
The last word.
Yes, please.
You will never know how to ride a bicycle by reading a book. Ukitaka kujua kuendesha bike, panda juu ya bike na ujue kwamba the first thing that will happen utaanguka chini.
Utaanguka. Sure.
Na wale watu duniani leo, iwe Mchina, America, African, mtu yote duniani anajua kuendesha bike ni ule mtu alipanda akaanguka akakataa ku give up.
Akaanguka.
Kwa sababu alikuwa kichwa ngumu akakataa ku give up, leo anaendesha bike. Mtangazaji yeyote kama Igunza ambaye anatangaza leo ni ule alianguka mtihani shule, akaambiwa uwezi, akakuwa kichwa ngumu, akasema nitaweza katika jina la Yesu.
Amen.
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 Thank you so much, Ringtone. Have an amazing, amazing week. And thanks for making our Tuesday. Oh, crack.
Join the world of Viusasa Entertainment and enjoy the videos you love. SMS the word Viusasa to 40984. Viusasa, connecting you to the videos you love.
Annita Raey and Patrick Igunza on the Hot Drive.